Kwa nini nimezungumza mabao 6 ya Selemani Mwalimu? Inawezekana chansi anazotengenezewa ni nyingi kuliko mabao aliyofunga. Mechi zinazomhitaji ajiinue ni mechi ambazo pia unamkuta ameshafikia asilimia kadhaa ya uwezo ambao hauwezi kuenda zaidi ya pale. Ingekuwa kwenye sayansi tunasema saturation point. Yani point of saturation. Maana yake saturation inafikia hatua ambayo huwezi kuongeza zaidi ya pale. Siko unanielewa?
Ndio, hiyo mfumo wa saturation huo.
Ehe, yani saturation kwenye chemistry. Sawa? Ni ile point ambayo concentration tena ni ngumu kwenda zaidi ya pale. Yaani sasa sana mtu ambaye amezoea anakula kilevi fulani. Akitumia viwili kila siku ndo anakuwa vizuri. Kuna muda inafika viwili havimtoshi tena. Si ndio?
Ndio.
Maanake point ya saturation yake ya yeye kuweza kupata ile ganzi inakuwa ishaondoka. Inabidi aongeze za ziada.
Extra.
You understand? Sasa kesi kama hii ni kwamba mwalimu kuna muda ukifika, kama juzi nilikuwa naangalia pale Chamazi, kama dakika ya 60 65 ilikuwa tayari ameshakuwa abiria kiwanjani.
Maana yake ameshakata upepo.
Lakini ukiangalia kwenye benchi, nani anakuja?
ndio,
Huna Mukwala kashaondoka. Ateba alijiondokea. Mtu kama Valentino Mashaka Mashaka Kusengama yuko zake JKT. To kijana ambaye labda angetegemea kuja kuiboost team.
Ndio.
Soa ana matatizo ya kinidhamu. Ukishakuwa na disciplinary issues, manake tayari wewe uko nje ya mipango. Huta train vizuri na team.
Ndio.
Hutakuwa na sessions za tactics. Inawezekana siku unatumikia adhabu, una mudi. Sasa naenda kufanya mazoezi ya nini wakati siko kwenye mipango ya mwalimu?